Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he he he.
Oh, duara e.
He he.
Oh, duara e.
Duara inawaliza wengi duara e.
Oh, duara e.
Duara wengi wanafurahi duara e.
Oh, duara e.
Duara hivi ina nini duara e?
Oh, duara e.
Kwa nini hii duara e, duara e?
Unaishi na nani hapa?
Hivi bwana, sinaishi na kakako.
Sasa kama sebuleni pako hivi, pamependeza hivi, pamejazia hivi. Uko chumbani sasa. Ninapawazia shogangu hiyo dressing table. Si ndio inang'ara? Na ulivyopendeza shogangu. Huo unywele, ilo dela pale. Ah!
Asante wifi yangu. Kakako anajari, ndio maana unaona vitu vyote vya ndani amefanya yeye. Kwa hata mimi pia ninajua jinsi gani nimtumie mwanaume wangu, najua nimfanyie nini mwanaume wangu. Ndio maana unaona hivi vitu vyote vya ndani kanunua yeye, kwa sababu natumia akili. Alafu kwenye haya maisha, mdogo wangu, bila kutumia akili hamna unachotoboa. Alafu ukiangalia kuna dada wadogo wadogo tu unakuta wanaendesha magari, unakuta ana nyumba kubwa. Ukijiuliza hiyo nyumba amepata wapi? Hana hata kazi ya muhimu.
Duara, duara mama e.
Hebu stuka wewe bana, unakuwaje hivi wewe? Ina maana unashindwa kupanga chumba ukamchukua mwanamke wako mkaishi wote eh? Wewe si mwanaume umetimia kabisa wewe. Najua ukweli unauma, yaani hiyo utake usitake, ukweli unauma. Ina maana we hata unashindwa kujiuliza, yule dada hana kazi yoyote, kwake kuna sofa kali, TV kubwa, ana kila kitu ndani, hana kazi, kavitoa wapi? Kwani wewe kwa akili yako unahisi mimi ndo ninayefahamu? Watu wote mbona wanajua? Sema mimi umbea wangu umeamua kusaidie wewe, na najua kabisa siku zote ukweli unauma baba. Ukitaka uyachukue uyafanyie kazi, ukitaka uyabwage hapo uyache hivyo hivyo, lakini lengo langu ni kutaka kuamsha akili yako. Kwa hiyo sasa hiyo iko juu yako. Kwa heri.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini?
Ukitumia tu akili, mbona wanaume wanatoa? Mbona wanaume yani wanakuwezesha? Leo usipotumia akili, hamna unachoweza.
Shogangu, sasa mbona kama unanichamba?
Hapana, mimi sikuchambi, ila nimekuambia kwa sababu umeuliza. Nimekuambia tu. Pia hata wewe ukipendezwa unaweza ukautumia huo ushauri. Ni akili tu.
Mimi nimekuelewa ifi yangu. Ushauri wako huo ni mzuri
Aya bana, wifi yangu, ngoja nikupeleke huko chumbani maana nahisi una hamu sana paona.
sana tu.
Haya, poa.
Duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko.
Jalia. Jalia, kwa nini sasa?
Kwa nini imekuwa hivyo? Jalia, mbona hujaniambia sasa? Kwa nini hujaniambia mimi kaka yako? Kwa nini sasa?
Lakini mimi kaka, nilikwambia mimi sitaki mama endelee na yule Bravo. Uliniona mimi mjinga, uliniona mimi na wewe nagombanisha watu, uliona kama mimi nainyima furaha mamangu. Mimi nilikwambia kakangu.
Jalia, sawa, mimi ulinikataza, lakini mimi nilikuwa najua wivu wako tu. Nilikuwa najua hupendi tu mahusiano ya yule kijana na yule mama. Sikujua kama wewe ulishashiriki na yule jamaa. Sasa inakuwaje? Ndo tunafanya nini sasa?
Duara, duara mama e.
Hata mimi nilimdadisi Bravo kuhusiana na hili jambo, na aliniambia ukweli kwamba ana mahusiano na huyo mama, lakini mjomba, anavyoonekana Bravo hataki kabisa kumpeleleza kuhusiana na hili swala.
Mjomba, kiukweli dadangu ana wasiwasi sana juu ya hili, kwa sababu unajua wanawake wenye pesa zao, yaani wameshaathirika.
Naam.
Sasa hatima yake dadangu anahofia kwamba kijana wake anaweza kuingia kwenye dimbwi la moto, na anachokihitaji dadangu, mama yake na anko kujua anapoishi yule mama.
Sawa kabisa.
Yule rafiki yako sana wa kipenzi namjua, na isitoshe najua ni mambo mengi sana unasaidizana naye.
Naam. Sawa.
Naomba fanya juu chini, mpeleleze kwa kina ili upate uhakika kwamba ni kweli, na isitoshe
Naam.
mamake anahitaji kwamba hajui yule mama anaishi wapi, na bado anahitaji amjue jina. Itakuwa ni vizuri sana ukileta majibu safi hapo.
Haya anko. Hamna shida.
Nitafurahia sana.
Haya anko bwana. Mimi nafikiri kuache bwana.
Hamna shida anko.
Haya poa.
Haya, kazi njema anko.
Haya sawa anko.
Hamna shida.
Ah.
Sawa, mimi nalipokea kama lilivyo. Nitafanya nini? Sina cha kufanya. Nikushauri mdogo wangu, achana na ule kijana. Umesema ulikuwa katika mahusiano naye, ama sijui upo kwenye mahusiano naye. Mwache, mwache yule kijana, usijihusishe naye tena. Lakini kingine, mdogo wangu, nikuombe hii hadithi yako usije ukampelekea mama, usije ukamwambia mama kuwa wewe ulishirikiana kimahusiano na yule kijana. Usije kumwambia, tutakuja kumkosa mama yetu. Hata iweje, mimi siwezi kufanya kitu chochote dhidi ya yote aliyoyafanya yule jamaa. Haya ndo maisha. Maisha ni duara, duara.
Habari za hapa,
Nzuri.
unaendeleaje?
Si tunaendelea vizuri?
Unanifahamu kweli?
Hapana. Lakini sura kama sio ngeni. Sijui nishakuona wapi.
Lakini mi nakufahamu.
Unanifahamu?
Wewe si Mrs. Jamali wewe.
Wala hujakosea kabisa. Mimi ndo mke wake.
Sawa. Mna vipi, unafurahia maisha ya ndoa yako wewe na mume wako Jamali?
Kwa nini umeuliza swali kama hilo?
Nimekuuliza tu kutaka kujua, yaani maisha yenu ya ndoa wewe na Jamali mnayafurahia?
Sawa. Mimi na Jamali tunaishi maisha mazuri tu, yenye furaha, upendo, yametawaliwa na amani. Maana mimi na Jamali tunapendana sana. Ni mwanaume ambaye ananipenda, ananijali, ananithamini na ananitunza mimi kama mke wake. Nampenda sana.
Vipi kuhusu changamoto? Kuna changamoto yoyote? Maana kwenye safari ya ndoa lazima changamoto ziwe.
Hapa katikati nilisikia kwamba kuna visichana visichana vinamfuatilia sana Jay. Lakini mimi sijali kuhusu hivyo. Maana na zenyewe nazichukulia ni kama changamoto tu. Tena hasa mabinti ambao hawayaelewi mapenzi, wanayapaparukia tu mapenzi, hata wanaumizi kichwa.
Yaani ni watoto wadogo ambao hawajui hata usafi. Hawaelewi nini maana ya usafi. Kiasi kwamba hata nguo zao zinapochafuka, badala ya kufua, wenyewe wanachukua wanaweka chini ya uvungu.
Hey, wifi, mbona umepotea? Nalo kama bahati tu nimekuona jamani.
Mimi sio wifi yako.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Uelewi nini? Au ndo unataka kunichota akili? Hujui tabia za kakako?
Tabia gani hizo kakangu amezifanya? Amezianzisha zipi? Amefanyaje?
Sasa kama ulikuwa hujui au ulikuwa unajua, mimi ndo nakufahamisha. Kakako ana mahusiano na mtu mzima.
Mtu mzima?
Ovyo.
Na makosa ya Jay ndo furaha yangu. Yaani akikosea basi mimi nafurahi tu kwa sababu nampenda. Na yule ni mtu anayejirekebisha, anarekebishika.
Da.
Kwa makosa madogo madogo hayo aga tunarekebishana tu na maisha yanaendelea.
Hongera kwa hilo, maana naona unajiamini sana. Vipi Jay, siku moja akakwambia nataka kuoa mke wa pili, na kwa sababu dini inaruhusu, utalichukuliaje hilo?
Siwezi kukataa kwa sababu pia dini inaruhusu. Na siwezi kulipinga hilo. Kama Jay atapata mwanamke mwingine, kikubwa tu huyo mwanamke awe ni mwenye heshima, ampende Jay. Lakini pia awe ni mwanamke ambaye anajiheshimu yeye mwenyewe, anajisimamia kama mwanamke.
Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mwanamke ambaye atamuoa Jay awe ni mwanamke anajiheshimu, awe mwanamke mwenye kujielewa na mpende Jay.
Basi.
Huwezi kupinga.
Siwezi kupinga kwa sababu kama yeye ndo ameamua kuoa mke mwingine ni furaha yake, mimi siwezi nikamnyang'anya furaha yake.
Basi nimekupenda sana mdogo wangu. Nimefurahi kukuona, nimefurahi kufahamiana na wewe, lakini siku moja nikija hapa tutaongea mengi. Naomba niondoke.
Basi sawa, karibu dada.
Asante, utamsalimia Jay.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he he he.